Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kukaribisha katika siku njema ya Jumanne ya leo katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Imekuwa ni neema ya kipekee kabisa kukutana nawe katika siku njema hii ya leo, na siku ambayo imejaa utukufu kabisa. Lakini tunapoenda kujifunza neno la Mungu Jumanne ya leo, ningependa nikuletee ujumbe wako wa kinabii wa kukutia moyo, wa kukujenga ukaweze kutembea nao katika Jumanne ya leo. Na ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Waebrania sura 12 mstari ule wa 25. Waebrania sura 12 mstari ule wa 25. Ujumbe huu unasema hivi: Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Naomba nirudie. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko tayari tena alfajiri ya leo kwenda kutufundisha neno lako. Umekuwa mwema kupitia katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, ukiwatuma watumishi wako mbalimbali kuja kuzungumza nasi. Baba, ninakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiinua watumishi wako kuzungumza nasi neno lako la kinabii kila leo, ili Mungu tukapate kuponywa. Nami ninajua kwamba liko kusudi. Liko kusudi kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ndio maana amekuwa akipata neema ya kusikia ujumbe wako wa kinabii kila leo. Na asubuhi ya leo, huu ujumbe ambao unaenda kuzungumza nasi, ninaomba Mungu ukafunue akili zetu tukaweza kuelewa ujumbe huu ambao umeukusudia siku ya leo. Na ikafanyike kuwa Jumanne njema ambayo Mungu tunaenda kukutukuza katika kila jambo. Asante Bwana kwa sababu utaenda kumfunulia akili zake msikilizaji wangu huyu, ataweza kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumanne hii ya leo tunazo sababu nyingi za kuweza kumshukuru Mungu. Bwana amekuwa mwema sana kutulinda na kutupigania katika usiku mzima ambapo tulivyokuwa tumepumzika, na sasa ametupa neema kabisa siku ya leo tukaweza kujifunza neno lake pamoja nawe. Na mimi ningependa nikujengee msingi wa mambo kadha wa kadha utakao kusaidia kutembea na Mungu kwa mwaka 2018. Moja ya jambo ambalo ninataka nikusaidie ujifunze kuto kukataa sauti ya Mungu inapozungumza na wewe. Msikilizaji wangu, watu wengi wanaposikia habari ya Mungu kuzungumza na mwanadamu huwa ni jambo ambalo wanaona ni kitu cha ajabu sana. Lakini ukweli ni kwamba siku zote Mungu huwa ananena na sisi kwa njia mbalimbali. Mungu anazungumza na sisi mara nyingi sana kila siku na kila wakati.
Ninatamani sana kama kanisa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, tukaweze kuwa na uzoefu wa kusikia kutoka kwa Mungu. Tukiwa na uzoefu huu itatusaidia, itatujenga, itatutia moyo, itatusaidia tusifanye makosa ambayo huwa tunayafanya, makosa ya kijinga kijinga mara kwa mara. Ukijaribu kuuliza watu wengi, wanaweza wakakupa historia ya mambo mbalimbali ambayo wameyapitia yanayoashiria kwamba Mungu alizungumza nao. Kwani msikilizaji wangu, hujawahi kusikia mtu tena yamkini hata kanisani haendi, lakini anakwambia jinsi ambavyo matukio fulani fulani ambavyo yalimtokea katika maisha yake ambayo yaliashiria kwamba kulikuwa na mwingiliano wa Mungu katika jambo hilo. Hujawahi kusikia kwamba mtu alikuwa ameamua kwenda safari fulani, lakini ghafla akagairi, na alivyokuwa njiani yamkini akirudi akasikia tukio ambalo lilikuwa baya kuhusu hiyo safari. Hujawahi kusikia matukio ya namna hiyo? Hizo ni ishara kwamba Mungu anazungumza na wanadamu pasipo kujali wewe unamtii au haumtii. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu haunaga mipaka, haijalishi ni wema au sio mwema. Biblia inasema kwamba moja ya wema wa Mungu ambao huwa anaufanya kwa wanadamu pasipo kujali kama wewe ni mwanadamu mwema au sio mwema ni jinsi ambavyo anatupa pumzi ya uhai. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni jinsi ambavyo huwa anatunyeshea mvua, anatunyeshea waovu, anatunyeshea na wema. Jinsi ambavyo huwa anatung'alishia jua. Jua linawaka kwa waovu, jua linawaka pia kwa wema. Jua linawaka kwa wachawi, jua linawaka kwa majambazi, jua linawaka kwa wenye haki pia. Mungu si Mungu ambaye huwa anabagua. Yaani kuna mambo mengine Mungu huwa anayaachilia tu. Kwa hiyo hata kuzungumza, Mungu kuzungumza na wanadamu, anazungumza na mwanadamu awaye yote. Ni mwanadamu kuamua kutii au kutokutii. Mungu alizungumza na mwanadamu anayeitwa Sauli, mwanadamu ambaye alikuwa akilitesa kanisa, mwanadamu ambaye alikuwa na mpango mkakati wa kuua watumishi wa Mungu siku kwa siku. Hata siku moja amepewa barua maalumu kutoka Yerusalemu kwenda katika jiji la Dameski aende akaue watakatifu kule. Lakini alivyokuwa njiani, Mungu akazungumza naye. Sauli hakufanya ajizi. Sauli huyu ambaye unamjua baadaye aliitwa Paulo hakufanya ajizi. Alisikia sauti ile, ikabidi amuulize, wewe ni nani Bwana? Wewe ni nani Bwana? Bwana akamwambia, ni mimi Yesu unayenitesa. Paulo aliamua kutii. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu aliye hai kesho, leo na kesho kutwa, siku zote ataendelea kuzungumza na wanadamu. Ataendelea kuzungumza nasi. Atazungumza nawe kwa habari ya dhambi, atazungumza nawe kwa habari ya kuacha uchawi, atazungumza nawe kwa habari ya kuacha uzinzi na uasherati, atazungumza nawe kwa habari ya kuacha ulevi, atazungumza nawe kwa habari ya kuacha matukano, uwizi na kila aina ya uchafu ambao umekuwa ukiufanya. Lakini pia Mungu huyu huyu hataacha kuzungumza na wewe ambaye umemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Atatamani kukuelekeza mambo mengi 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 ili uweze kujengwa, uweze kutiwa moyo, uweze kufarijika, uweze kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwake. Huyu Mungu anatamani kila wakati kusema na sisi. Ni sisi tu jinsi ambavyo tunaweza tukajituni aidha kusikia na kupokea kutoka kwake au la. Hilo liko kwenye uwezo wa maisha yetu. Kama tutakubali kusikia, basi Mungu ataendelea kuzungumza nasi. Kama hatutakubali, basi na yeye ataenda kuwatafuta watu ambao watakuwa na utayari wa kusikia. Atakuwa tayari kwenda kuwatafuta watu ambao watakuwa tayari kusikia. Roho Mtakatifu siku zote huwa anatamani sana kuwanongoneza watu mambo mbalimbali ili wakaweze kuimarika katika maisha yao. Huwa anatamani kufanya hivyo, mpendwa msikilizaji wangu. Na mimi Ninapenda nikushauri usimkatae Mungu anayenena na wewe kutoka kwenye kiti chake cha enzi kwa ajili ya maisha yako. Usimkatae, mpendwa msikilizaji wangu. Ninakushauri katika jina la Yesu, usimkatae Mungu ambaye anazungumza na wewe kutoka mbinguni. Usimkatae. Nafikiri ni vizuri sana, lazima tukajifunza kumsikia Mungu Roho Mtakatifu anayenena nasi. Ni vizuri sana kujifunza jambo hili. Hauoni kama ni jambo jema? Hauoni kama ni jambo jema kuzungumza na huyu Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako? Maana tunapomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu na kuweka makazi. Unajisikiaje kuishi na mtu ambaye huwezi ukazungumza naye? Unajisikiaje kuishi na mtu ambaye humjui, hujui tabia zake, hujui anapozungumza anaongeaje, hujui anataka nini? Unajisikiaje kuishi na mtu wa namna hiyo? Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, nafsi ya Mungu iliyo hai, ambaye anatamani sana kuwa na ushirika na sisi, anatamani kuzungumza na sisi, anatamani kuhuzunika pamoja na sisi, anatamani kufurahi pamoja na sisi, anatamani kutushauri mambo mbalimbali, maana yeye ni mshauri wa ajabu. Hii roho ya ushauri na neema ilikuwa juu ya Bwana Yesu, ambayo ilikuwa ikiweza kumsaidia katika mambo mengi. Kama Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu kwa kiwango hicho, mimi na wewe je? Huyu Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia ya manabii, hata leo hii anatamani kuzungumza nasi kwa namna nyingi sana. Maandiko anazungumza, yeye pia anazungumza nasi kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, anazungumza nasi kupitia Roho wake Mtakatifu, anazungumza nasi kwa neno lake, anazungumza nasi kwa njia ya mazingira, anazungumza nasi kwa njia nyingi sana. Mpendwa msikilizaji wangu, ni sisi tu namna ya kujituni kusikia kutoka kwake. Ni sisi namna ambavyo tunaweza tukayazoeza masikio yetu ya rohoni tukaweze kusikia kutoka kwake. Bwana Yesu alizungumza jambo fulani, nafikiri watu wengi huwa wanafikiri kinyume, lakini alizungumza habari ya watu ambao ni vipofu, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Watu ambao wana masikio na hawasikii yaweza kabisa kuwa applied kwenye kanisa la leo. Watu wengi wana masikio ya mwilini lakini hawana masikio ya rohoni. Mungu anajaribu kuzungumza nao, wameziba masikio, masikio yao hayasikii, hayasikii kabisa. Lakini Mungu anatamani kuzungumza na mwanadamu awaye yote katika maisha yake. Mungu anatamani, mpendwa msikilizaji wangu, anatamani. Na mimi ninakuomba Jumanne hii ya leo utamani sana kumsikiliza Roho Mtakatifu, ukatambue sauti yake, ukasikie kila ambacho anakuambia na ukatii. Usipoweza kutambua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, ni rahisi sana mpendwa msikilizaji wangu kufanya makosa mengi sana katika maisha yako. Utafanya makosa mengi mno. Na hili ni ombi langu, Mungu wangu akusaidie tunapoenda kutembea katika Jumanne hii ya leo, akusaidie kutambua ya kwamba anatamani kuwa na ushirika na wewe ili ukaweze kuisikia sauti yake. Mungu anatamani usikie sauti yake kila wakati. Anatamani usikie sauti yake, ukaweze kutii katika lile jambo ambalo anakuelekeza. Kwa hiyo pasipo kujali wewe umeokoka au haujaokoka, wewe ambaye hujaokoka unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu akizungumza na wewe kwa habari ya dhambi zako. Chukua hatua. Chukua hatua ya kumtii na kumsikiliza Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kuondokana na utumwa wa dhambi ambao unakusumbua. Ninakusihi sana katika jina la Yesu, hebu chukua hatua ya imani uweze kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako ili ukaweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Hili ni kusudi la Mungu tangu zamani. Nimezungumza siku ya jana kwamba Mungu siku zote amekuwa akitamani kuwa na ushirika na sisi. Amekuwa akitamani kuwa na ushirika na sisi katika mahusiano yetu ya kila siku. Anatamani. Anatamani. Na mimi ningependa sana utamani kuona ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu mnakuwa na ushirika naye, mnakuwa na mahusiano naye, mtembee pamoja, aweze kukushauri, aweze kukusaidia. Na hili litakusaidia sana mpendwa msikilizaji wangu. Nipende kukusihi Wakati wa neema hii ya Mungu ambayo iko juu yetu, hebu itumie nafasi hii vizuri. Mungu amekuwa akizungumza nawe mambo mengi sana, mpendwa msikilizaji wangu, na wewe ni shahidi. Unajua Mungu amekuwa akizungumza nawe katika mambo mengi mno. Wala usione kama ni jambo ambalo ni la ajabu sana Mungu kuzungumza na wanadamu. Ni jambo la kawaida mno. Ni jambo la kawaida. Mungu alikuwa akizungumza na Adamu kama rafiki yake. Alivyoenda kumtembelea siku ile kwenye bustani ya Edeni, alipokuwa amegundua kwamba ameshaharibu, alianza kumwita Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Adamu anaitika anasema, nimejificha kwa sababu nimegundua niko uchi. Haya ni mahusiano ya mtu na rafiki yake. Watu ambao wako tayari kusikilizana. Watu ambao wako tayari kumsikia rafiki yake anazungumza nini. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba usimkatae Mungu anayezungumza na wewe kutoka mbinguni. Usimkatae. Na siku zote ataendelea kukuzungumzisha sauti yake. Ataendelea kukusikizisha sauti yake. Biblia inasema kwamba Mungu Roho Mtakatifu anatuthibitishia kwa habari ya hukumu, haki pamoja na dhambi. Kwa hiyo wewe mwenye dhambi ataendelea kusema nawe, wewe mwenye haki ataendelea kusema nawe, ataendelea kusema nasi mchana na usiku mpaka kusudi lake Mungu litakapokuwa limetimizwa. Jifunze kuisikia sauti ya Mungu, jifunze kuisikia pamoja na kuitii, ukaweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Usimkatae Mungu anapozungumza nawe. Ukikataa kile ambacho Mungu anazungumza nawe, utapishana na baraka za Mungu vibaya mno. Hebu jifunze kusikia Mungu anazungumza nini na kuitii sauti yake, halafu ukajifunze kutembea katika mapenzi ya Mungu, naye ataenda kulidhihirisha kusudi lake juu yako. Ninataka nikaende kuomba kwa ajili yako msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukisikia sauti hii ndani yako ya kwamba unaona kabisa ya kwamba Mungu anataka akakusaidie katika kufanya mambo fulani fulani, yamkini kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, kwenye mashamba yako. Unajua mpendwa msikilizaji wetu, Biblia inasema kwamba Mungu wetu huwa anatufundisha na kutuongoza katika njia itupasao kuiendea. Tena anatushauri na jicho lake likitutazama. Kama Mungu anaweza kutushauri, kumbe Mungu anaweza kutushauri hata kwa habari ya ndoa zetu. Anaweza kutushauri hata biashara zetu. Anaweza kutushauri hata kwa ajili ya kazi zetu. Anaweza kutushauri hata kwa ajili ya kazi za mashambani mwetu. Mungu aliye hai anaweza akatushauri. Ni kwa sababu tu wanadamu tumekuwa pumbavu, tunataka tufanye mambo kwa kutumia akili zetu. Lakini Mungu huyu anatuonya, anasema tusizitegemee akili zetu, bali tumtumaini Bwana, tumkabidhi njia zetu, naye atafanya. Tukimruhusu Mungu azungumze nasi, Mungu wetu atatushauri kwenye mambo yaliyo mengi sana katika maisha haya, na tutajikuta tunatembea katika maisha ambayo ni mazuri, yanayompendeza Mungu, yakiwa na neema na baraka. Lakini kwa sababu tumeamua kufanya mambo kwa akili zetu na kwa nguvu zetu, ndio maana mambo mengine hayafanikiwe. Lakini tukikubali kushauriwa, Mungu wetu atatukuzwa. Mchungaji mmoja alitoa ushuhuda kwamba ndugu fulani walinunua shamba wakiwa wanataka kuwekeza kwenye kilimo kwenye shamba lile. Wakaenda wakalima, msimu wa kwanza hawakupata, msimu wa pili hawakupata. Wakaamua kuliuza lile shamba. Ndugu mmoja ambaye alikuwa amekaa magotini akimwomba Mungu sana kwa ajili ya uwekezaji, Mungu akawa amemwelekeza kwenda kununua kwenye shamba lile. Alivyoenda kulinunua, akapewa historia kwamba amekuwa wenyeji wa lile shamba wamekuwa kilima misimu kadhaa hawapati. Yeye hakukimbilia kwenda kulima, lakini Mungu akamuonyesha kwamba pale kuna madini. Kwa hiyo akaanza kuchimba madini na sasa ni tajiri mmoja mkubwa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu aliyatuni masikio yake kusikia ushauri wa Roho Mtakatifu. Msikilizaji wangu, Mungu anaweza akatushauri hata kwenye majukumu yetu, hata kwenye biashara zetu, hata kwenye kilimo chetu, hata kwenye mifugo yetu, kwenye ufugaji wetu. Mungu anaweza akatushauri. Nimemwona Mungu aliye hai akinishauri katika mambo mengi tu katika swala zima la uwekezaji. Na nimemwona Mungu akiendelea kusimama pamoja nami. Nimemwona Mungu akiwasaidia watu wengine pia, akiwapa mawazo ya biashara, Akiwapa neema ya uwekezaji, akiwapa neema ya kazi, akiwapa neema ya masomo. Wewe ambaye ni mwanafunzi, Mungu anaweza kukusaidia kupata neema ya kukushauri kwa habari ya masomo yako. Haina maana wewe kung'ang'ania kusoma biashara wakati Mungu amekuandaa uwe daktari. Haina maana wewe kung'ang'ana na mambo ya walimu wakati Mungu anakuandaa wewe kuwa injinia. Haina maana wewe kung'ang'ania uinjinia wakati Mungu anakuandaa kuwa mwalimu. Ni vizuri ukasikiliza ushauri wa Roho Mtakatifu. Usimkatae Mungu anayenena na wewe kutoka mbinguni, maana yeye ni mshauri mwema na ana jambo jema kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Amesikia ujumbe wako. Wewe ni mshauri wa ajabu, Roho Mtakatifu, na unatamani ukamshauri, unatamani ukamsaidie katika mambo kadha wa kadha katika maisha yake. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yake. Msaidie Mungu, mshauri ipasavyo, e Bwana. Wewe ndiye ambaye umeahidi ya kwamba utatufundisha na kutuongoza katika njia tupasayo kuiendea. Utatushauri na jicho lako Mungu likitutazama. Ninaomba Mungu wangu jicho lako likamtazame msikilizaji wangu huyu. Fungua masikio yake ya kiroho, mponye kwenye masikio yake ya kiroho, mponye Bwana kwenye macho yake ya kiroho, ukamponye kwenye ufahamu wake wa rohoni. Mungu akaweze kuwa anasikia kutoka kwako, masikio yake ya kiroho yakasikie, ufahamu wake wa rohoni ukaelewe, lakini Mungu akaweze kutenda sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, usimpungukie mtoto wako huyu, usimpungukie Bwana wa mabwana. Zungumza naye kwa habari ya nyumba yake, ndoa yake na kazi zake. Mungu, endelea kuzungumza naye. Ninaomba na kuamini na kupokea kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.